Uko wapi bwana? Njoo huku Voice Kitaa TV uweze kupata taarifa na ripoti mbalimbali, na imani yangu kubwa kwamba uko salama kabisa, salama salmini, na nikukaribishe tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Bosi wa Yanga anamzungumzia kocha mkuu Luc Eymael anasema kwamba nimependekeza wachezaji wengi tu ambao hao mpaka hivi sasa bado sijapewa ripoti kama mambo yako tayari ama vipi. Nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho amenukuliwa nacho Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, kuhusiana na swala zima la usajili. Na huyu ndio mtu wa mwisho kwenye masuala mazima ya wachezaji kwa maana ya kusajili na nini. Yeye mapendekezo yake yakifanyiwa kazi, basi ataridhika ama anaridhika na anaweza kusema kwamba ndiyo nina kikosi kizuri ama nina timu nzuri, kwa sababu yeye ndiye ambaye anakuwa na wachezaji muda mwingi zaidi. Karibu sana, nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado zitaendelea kukujia kwa ukaribu zaidi. Amenukuliwa kocha Luc Eymael kuhusiana na taarifa za wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na Yanga, na anasema kwamba ametoa mapendekezo mengi ama nimetoa mapendekezo mengi, ila siwezi kuweka wazi majina kwa sasa, kwani usajili bado hatujaanza na baadhi ya wachezaji bado wana mikataba na klabu zao. Na anasema kwamba nimependekeza washambuliaji bora watatu wasajiliwe wenye uwezo wa kufunga mabao muda wowote, lakini pia kama watakosekana hao watatu, hata wakichagua wawili kwake, wakichagua wawili kwangu itakuwa ni vizuri tu ama itakuwa ni sawa pia. Nimependekeza pia mchezaji mmoja namba 10 na winga mwenye uwezo wa kukimbia kwa kasi, lakini pia kushambulia na kuisaidia timu kukaba na hata muda mwingine kufunga mwenyewe. Lakini katika wote ambao nimewataka kwenye ripoti yangu hakuna hata mmoja hadi hivi sasa ambaye nimeambiwa kwamba mambo yapo tayari. Nimependekeza pia mabeki wawili wa pembeni, kushoto na kulia, sambamba na beki mwingine wa kati. Naendelea kumnukuu Luc Eymael kwenye yale ambayo alisikika akizungumza, anasema ambaye hata kama tukimpata wa hapa ndani halitakuwa jambo baya kulingana na upungufu wetu wa msimu huu. Nataka pia kiungo mwingine ambaye atakuwa ni mbunifu mwenye uwezo wa kushambulia aliyeko daraja moja kiuwezo na Bernard Morrison, lakini mpaka hivi sasa bado sijapata majibu katika hilo, ingawa najua tayari viongozi wameshaanza kufanya kazi yao kulingana na mapendekezo yangu, kuhusiana na mapendekezo ambayo nimeweza kuweza kuyatoa juu ya wachezaji mbali mbali. Na hivyo ndivyo ambavyo amenukuliwa Luc Eymael. Lakini miongoni mwa mabeki ambaye kwa hivi sasa naye jina lake limeanza kutajwa ni pamoja na David Kameta maarufu kama Duchu, ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga, na yeye aliulizwa na kusema kwamba nadhani taarifa ambazo zimeenea au umezipata wewe, lakini mpaka hivi sasa hakuna simu ambayo nimepokea kutoka kwa msimamizi wangu, kwa maana ya meneja wake ambaye anamsimamia kwenye kazi zake. Lakini wakati David yeye akizungumza kuhusiana na hilo, Luc Eymael anasema kwamba kuhusiana na usajili wa beki wa Rayon Sports Eric Rutanga, anasema kwamba ni chaguo lake, ingawa amegoma kufafanua kuhusiana na wachezaji wengine. Anasema hivi: kama ikitokea wamesajiliwa wachezaji ambao na wahitaji kama Rutanga ni jambo zuri, ndio maana kwenye kila nafasi nimependekeza wachezaji watatu peke yake, na hiyo litafanikiwa, naamini hivyo. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, na kwa wakati huu wamekuwa Wakitajwa ama wamekuwa wakihusishwa kusajiliwa wachezaji mbalimbali akiwemo James Kotei Iron Man ambaye alivunja mkataba wake na Sports na Football Club Slavia Mazo ya Belarus, na pia Eriki Rutanga wa Rayon Sports, lakini pia amekuwa akitajwa Mpiana Moses wa DC Motema Pembe pamoja na Tuisila Kisinda, bila kumsahau Son Yokuba ambaye hana timu kwa hivi sasa ambavyo tunazungumza, baada ya masuala ambayo yanatajwa kwamba ni ya kinidhamu ameshindwa kuweza kuenda nayo. Kwa hiyo mapendekezo, Luc Eymael anasema kwamba bado yanafanyiwa kazi na bado hajapewa ripoti yoyote kama tayari wamekwisha kuweza kukamilisha kwa mchezaji yeyote kati ya wale ambao yeye amewapendekeza, lakini kama atashindwa ama watashindwa kuweza kusajili, basi angalau kati ya wale kama watashindikana wote, basi hata wawili ama watatu, yeye kwake itakuwa fresh tu, wala hatakuwa na tatizo lolote lile kuhusiana na ishu nzima ya usajili ama kuhusiana na swala hilo la usajili. Na lengo lake ni kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakuwa kwenye nafasi nzuri, ikiwemo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia kuweza kutoa mataji mengine yote ambayo Yanga itapata nafasi ya kuweza kushiriki kwa msimu wa 2021, wakiwa wanashirikiana kwa karibu zaidi ama wakiwa wanashirikiana kwa uzuri zaidi na wadhamini wao naozungumzia GSM ambao wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa bora zaidi msimu ujao ama inakuwa ni kati ya timu ambayo itakuwa tishio zaidi na itakuwa ikiwasumbua watu wengi ambao watakuwa wakikutana nayo kwenye mashindano mbalimbali ama kwenye michuano mbalimbali ambayo Yanga itakuwa ikishiriki. Na GSM tuliweza kuona kwa jinsi ambavyo waliweza kuweza kufanya mambo yao kwenye dirisha dogo la usajili na kuweza kuwarejesha akiwemo Haruna Niyonzima, lakini Lamine Moro ambaye aligoma na kwenda kwao nchini Ghana, baadaye alikuja kurudishwa na mambo yakaenda vizuri. Na GSM wanasema wao kuhusu usajili, tuko makini na eneo hilo na kazi inaendelea kwa umakini, na kuna wachezaji ambao tumeshamalizana nao na hao ni wapya, wako kama watano, wawili ni wa ndani ambao ni beki na winga mmoja nisingependa niwataje. Alinukuliwa Hersi Said anasema kwamba pia wachezaji wa kigeni tuna orodha ya watano, na ikumbuke kwamba kwa sasa kuna wachezaji 9 kwa kigeni, katika hao tutaachana nao wengine wa 4 au watano, kisha tutaingiza wapya watano. Na anasema kwamba hao wapya sasa tayari watatu ni kama tumeshamalizana nao, mambo mengi yameshakamilika. Kilichobaki sasa hivi ni kuna wawili ambao mazungumzo yao yapo hatua za mwisho kabisa, tukisubiri nyara muhimu za malipo, lakini pia kuhusiana na ishu nzima ya mipaka ama baadhi ya nchi ambazo bado mipaka yake imefungwa kwa sababu ya janga la corona ambalo liliweza kuweza kusababisha mambo mengi zaidi kutokuendelea. Wanasubiria pia iweze kufunguliwa tu na wachezaji waanze kutua nchini. Na alisisitiza pia Hersi Said kwamba Yanga mchezaji yeyote ambaye watamhitaji ama mchezaji yeyote ambaye watamtaka, basi hawashindwi kuweza kumpata. Hiyo ndio jeuri walionayo kwa hivi sasa Yanga, na naweza kusema kwamba watakuwa wanajivunia sana uwepo wa GSM mitaa ya Twiga na Jangwani kwa msimu huu na kwa muda wote ambao kampuni hiyo itaendelea kuweza kufanya mambo yake, na ndio ambao wanasimamia swala zima la usajili. Kwa hiyo kaa mkawa kula, ripoti mbalimbali zitaendelea kuweza kutoka na mimi nitakuwa nikizifikisha huko ambako zinapatikana na kuja kwako pia kwa uzuri zaidi. Na pia unafahamu ligi kuu bado inaendelea, ama michuano ya ligi kuu inaendelea kama kawaida, na Yanga mchezo unaofuata watacheza na Biashara United ya pale mkoani Mara, na Yanga watasafiri. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili ya wiki hii, azungumzia tarehe 5 ya mwezi huu wa 7, na bado wako Yanga katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini wametinga hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho ambako watacheza na Simba Sports Club. Ratiba bado haijatoka ya nusu fainali ni lini timu hizo zitacheza, na mimi nitakufahamisha. Kazi yangu ni hiyo tu, kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia mambo kwa uzuri zaidi na kuweza kukuletea hapa ili pia uweze kufahamu ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Mtazamo wako, maoni yako ni muhimu sana pia kuweza kuyaandika hapa, na mimi nitapitia vile vile na kuweza kuangalia kila ambacho utakuwa umekiandika na nitakifanyia kazi kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe, ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, basi wewe jiunge tu kwa kusubscribe, lakini usiwe mchoyo bwana, unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa zetu nyingine kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.